Issue ni kwamba uko juu juu. Huyo Mungu kumpata ni ngumu. Uko juu juu, bora ukatafute waganga. Nasema hivi, huyu Mungu anataka uwe deep. Sema deep.
Amina.
Sema deep. Mungu anataka uingie uwe deep, yani uwe kwenye kina kabisa. Ukae huko. Mimi nikwambia kuna kitu lazima kitokee.
Amen.
Wakristo wengi wamempokea Yesu kwa sala ya toba.
Amina.
Naomba nipite hapo. Hebu sema sala ya toba.
Sala ya toba.
Sema tena sala ya toba.
Sala ya toba.
Ukishaombewa sala ya toba, wewe unaona imeisha. Na kwenye Biblia kitu kinaitwa sala ya toba haipo. Sala ya toba inawezekana ukawa unanifuatisha tu mimi, na kuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi tangu utoto wangu, lifute jina lako. By the way, hata hii neno jifute jina langu kwenye kitabu cha nini, huu ni uongo. Huwezi kumhamasisha Mungu akufute. Akufute na akuandike. Kinachoandikwa na kufutwa ni matendo ya huwezi kumwambia Mungu nifute, hiyo ni rushwa. Unataka kumwambia Mungu apyange? Hawezi. Mungu hawezi, hiyo ni rushwa. Unamwambia Mungu ni yaani umezurua zurua, umejichanganya. Unaambia Mungu asubuhi nifute jina langu uliandike huko. Haiandikwi. Anasema hivi, alipo mtu roho yake ndipo, hazina ya mtu ilipo ndipo na roho. Umeinvest wapi ili roho yako ikae wapi? Umewekeza wapi ili roho yako ikae wapi? Sio kumwambia Mungu awe akuweke wakati haupo. Lazaro alipokufa akafika mbinguni hana hazina. Umaskini mbaya. Hebu kanyaga chini, sema shetani ashindwe. Umaskini mbaya, sema shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Yule mwamba alikuwa anakula makombo, alafu sio kwamba alikuwa mgonjwa yule bwana, alikuwa mpumbavu. Anakula tu kwa tajiri, amwambie tajiri nipe staki, mambo gani nifanye na mimi niwe tajiri? Naomba mtoto wako akae nini kimya. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kelele naomba zisiwepo kwa sababu tunarekodi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Amen. Lazaro alikuwa ni maskini. Alafu akawa anakula makombo kwa tajiri. Anakula pale nini vikidondoka dondoka hivi. Kuna wakati usisubiri watu wakatafuta wakupe wewe. Kuna mtu mzee mmoja aliaga kanisani akasema Bwana asifiwe. Kanisa niombeni, mniombee. Mkishaniombea naenda Dubai, nikirudi nimebarikiwa, nitarudi na spika. Nikasema nikuombee wewe urudi na spika? Kwa nini sijui kama naweza nikamuombea mtu akaenda na Dubai kwa maombi yangu, nashindwa kumuomba Mungu anipe hela na mimi nikanunue spika? Sitaki. Ndio siku ya kwanza nilinunua spika kanisani. Maana yake nini? Siwezi kumwombea mtu unayekuwa na upako wa kumwombea mtu aende Dubai afanikiwe, mimi nije nikate niweke makombo. Nabarikiwa mwenyewe. Hujaelewa ninachokuambia. Mungu anasema hamjui nyinyi ni makuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mmeitwa kuzitenda kazi. Ngoja nikwambie hivi, maana ukuhani, Mungu anasema ile kitendo cha kupasua pazia la hekalu watu kuruhusu waingie, anawaruhusu watu, kila mtu akaombe mwenyewe,
Mwenyewe.
alafu upate mwenyewe. Mimi nimwombee mtu, baba msafirishe. Kuna makanisa unakuta wanakaa, baba tunaomba uokoe wafanya biashara, matajiri bwana waje hapa, tuinulie matajiri. Kwa nini Mungu asitusaidie si wenyewe tukawa matajiri? Awalete matajiri. Na unakuta mchungaji akija tajiri anatetemeka. Tunaga huo upuuzi aisee.
Amina.
Yaani mimi nina hela kuliko wewe, hujui tu.
Amina.
Wewe usioni tu. Wewe unaona mimi maskini hapo nini? Mimi nikwambia hivi, mimi sitetemekaji na mtu. Kama hela za kututikisa zimekuwa nyingi sana, na tungeachana na hii kazi. Hii kazi tumeitwa na Bwana. Hii kazi tumeitwa na Mungu. Vitu za kufanya ziko kibao. Madili michongo ipo kibao. Haleluya. Tumegombana mpaka na wazazi wetu hawatuelewi. Eh bwana, katika michongo yote duniani hapo umeona uchungaji? Unapata nini? Mama yangu pia ameniuliza hilo swali. Wanakulipa shilingi ngapi? Mara nyingi sana. Ni kitu cha kawaida. Hata baba yangu anauliza, unalipwaje lipwaje? Ili waelewe. Hii mwanangu akaunti tunachukua moja kwa moja. Kutoka juu, sema amina.
Amen.
Sema.
Kutoka juu. Yaani mwajiri bosi wangu mimi yuko juu. Mimi siwezi unaposema Mungu awabariki, awainue watu waje kutoa michango kanisani. Huko ni kutafuta ujinga, ni kukaa kanisani mkiwa mizigo. Nataka mbele za Mungu twende mimi na wewe leo.
Amen.
Issue ni wewe unapoaminia sana kuhusu maombi ya pasta wako afu uamini kuhusu wewe. Kuna vitu nataka nikwambie leo.
Amen.
Kabla hujamwamini Mungu, jifunze kujiamini mwenyewe.
Yes.
Believe in you. Amini katika wewe.
Amen.
Amini katika wewe.
Yes.
Ukienda kwa Mungu mwambie Mungu, wewe ndio uliyeniumba, ni mimi hapa.
Amen.
Tuongee. Amini katika wewe. Kuna wakati tulipita magumu, tulienda kwa mapasta. Mapasta hawakutuombea kama tulivyotaka. Hawakutuombea katika uzito ule ambao tulitaka. Hawakutuombea katika ule uzani ule pale, kwa sababu hatujui. Kuhani yeye alimuombea tu, Mungu atakuja kukubariki Ana, kwa hiyo tulia. Anakuta Ana anaomba bado yuko kwenye level nyingine sana ya maombi. Akasema mwanamke umeelewa kuna nini? Kama kukuombea si nilikuombea nilikwambia wewe mvumilivu. Sio mvumilivu baba, na mimi sijalewa, sikiliza, mimi nataka mtoto, uliniombea sikupata. Pastor yako anataka kuombea hujapata, endelea kuomba. Sometimes pastor hajui wewe unahitaji, yaani wewe hitaji lako la mtoto limekaa wapi? Au yaani pastor yako hajui, yaani anaweza kujua tu unataka mtoto, sababu yeye anao. Anakuombea tu just tu hivyo. Yes mzima, anakuombea tu kawaida. Yes hivyo, anakuombea tu kawaida kawaida, juu kwa juu, juu kwa juu. Katika kitabu cha Yeremia anasema watu wangu, anasema mmewaponya watu jeraha za watu wangu juu juu. Maana yake mmeponya juu juu, hamkuenda. Anasema huko ndani kukaendelea kuoza, alafu mkasema nendeni kwa amani. Mimi sikwambii nenda kwa amani, wala siangalia muda. Mimi lazima mpaka jini litoke.
Amina. Amen.
Mpaka ubarikiwe.
Amina.
Yaani mpaka sura ibadilike.
Amen.
Ndio tunatoka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tumejitoa kwenye kazi ile mazima kabisa. Na hatuhitaji wala tunamsubiri Mungu atupe utajiri tuendelee.
Amina.
Tunapiga hivi hivi.
Amen.
Tutakufa kama tutakufa hivi hivi. Fresh. Na penyewe poa tu.
Amina.
Na penyewe poa tukifa hatuna mia. Kuna watu wanakufa na ujinga, wanakufa na mapenzi. Mimi nitashindaje kufa kwa ajili ya Mungu?
Amen.
Kuna mtu alipigiwa simu na mkeo na alipiga miss call 48 akaenda kujinyonga. Yaani miss call tunamuua mtu, mimi nashinda kufa kwa ajili ya Yesu. Vitu vya kutuua mbona vingi? Ukishindwa kufa na kazi ya Mungu, mapenzi yatakuwa.